Jamani nyie tuitikieni jamani.
Kwanza ninamshukuru Mungu, niko mbele za madhabahu hii ya Kalvari. Mungu ni mwema, Mungu ni mwaminifu. Tangu nifike hapa, naona hata aibu kusema, lakini ni neema ya Mungu. Mungu amenitendea makubwa. Kwanza kabisa afya yangu ilikuwa yani haiko sawa. Lakini nilikuwa nikisumbuliwa na ndoto moja mbaya, yani kwangu ni mbaya. Nilikuwa huwa kila ninapofikia tarehe za mwezi lazima niote niko baharini. Yaani hicho ndio kitu kinanitambulisha kwamba niko na, yani nitaingia katika hiyo issue. Basi mimi hicho kitaanza. Lakini tangu nilivyohangaika na yale maombi na kusimama nayo na kumwambia Bwana Yesu, sijakurupuka kuokoka, ni neema yako.
Yes.
Ninakuhitaji. Nipo Kalvari, ninakuhitaji.
Yes.
Ni ukweli kwamba hilo tatizo limekwisha kabisa.
Yes. Pigie Bwana Yesu makofi mengi. Amen.
Tangu mwezi wa pili niko hapa mpaka leo, ninatoroka, ninaenda, ninarudi mwezi, wiki mbili tatu, lakini nikirudi ni hapa. Baba, ninakushukuru sana. Mungu wa mbinguni aendelee kukuletea maono ya kutufundisha sisi watoto wako na kutuombea.
Amen.
Nimepokea kuhusu hilo, nimepokea mengi. Kuna siku nilikuja hapa nikatapika, nikaomba, nikatapika, tapika, nikaendelea kutapika. Sikujua kwamba ni nini kiko mwilini mwangu. Nilijiona ni mzima, lakini kumbe nilishavishwa kitu. Lakini kwa neema na maombi ya hapa kikatoka na bila kuumwa.
Yeah. Chapie Bwana Yesu makofi mengi.
Kwa hiyo ninamshukuru Mungu sana wa Kalvari ambaye ameniwezesha kuwa hivi. Lakini pia ninashukuru wamama ambao wamekuja kumwombea mama yangu.
Amen.
Mamangu alikuwa ni mdhaifu na niko Makanya kwa ajili ya mama. Maisha yangu ni Dar es Salaam. Lakini kwa sasa mamangu anaendelea vizuri. Ana changamoto tu kidogo za mtandao unayumba yumba, lakini hata ukimcheki kiafya, ukiambiwa Bahati sasa yuko hapa kwa ajili ya mama, unaweza ukasema Bahati ana mengine, labda tu ameamua akae Makanya.
Hallelujah.
Lakini mama yuko vizuri, namshukuru Mungu, nashukuru kanisa, nashukuru wamama wote ambao wamekuja kumuombea, wazee wa kanisa.
Hallelujah.
Mungu wa mbinguni awabariki, aendelee kuwapa moyo wa imani na wa upendo katika jina la Yesu. Mbarikiwe.
Amen. Jamani, mshangilie Bwana Yesu kwa makofi mengi. Haleluya, haleluya, haleluya. Huyo ni Bwana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen. Wewe unataka kupiga ukunga au?
Mimi namshukuru Mungu kwa ajili ya hii madhabahu ya Kalvari.
Aha. Aha.
Kupitia haya maombi ya ukombozi Mungu ameniponya.
Amen.
Mimi nilikuwa ni mtu mwenye hasira sana. Yaani nikisikia kitu hata na mtoto siwezi kukifuatilia mpaka niamke nimfuate yule mtu niliyeambiwa amenisema.
Unalipuka.
Ninaenda huko huko, yaani cha ukweli sio cha ukweli itajuana huko kwa huko. Lakini kupitia maombi ya hapa madhabahuni ya Ijumaa ya ukombozi, namshukuru Mungu sasa hivi nimepona.
Hey. Pigie Bwana Yesu makofi. Haleluya. Hii mara nyingi watu hawapendage kushuhudia. Bwana Yesu apewe sifa. Hii ni nzuri sana. Amen. Kuna mtu ambaye yani akikasirika kidogo anavunja TV, anavunja simu, anavunja nini. Unaona? Kumbe ni roho ambayo iko nyuma yake. Karibu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi ninayo kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa sababu ni mambo mengi aliyonitendea kupitia haya maombi ya ukombozi. Mimi kusema kweli, ilikuwa kuna kipindi nilikuwa siwezi hata kula chakula, hususani kipindi hiki nilikuwa nanyonyesha watoto hao watatu ninaolea. Naweza nikashinda kuanzia asubuhi, ni kila usiku ninakaa mpaka labda saa 8 huko, lakini sisikii njaa muda wote, naona kama tumbo nimeshiba, lakini sijala kitu chochote mpaka watu wananishangaa. Lakini kupitia haya maombi, siku ngapi, wiki ngapi hizi nilizokuja ibadani, sasa hivi naona yani kila muda nataka nile tu, nile tu. Kwa hiyo namshukuru Mungu.
Barikiwe. Kula kula unenepe, kula. Twanga twanga twanga.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mimi pia nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kupitia maombi haya. Bwana amefanya mengi wala hata siwezi kueleza. Maana hata najiuliza niseme lipi. Kwa kweli nakosa la kusema. Lakini pia namshukuru Mungu. Na mimi nilikuwa na shida nikisikia neno fulani, yani kama kuna mtu amenisema, naumia sana.
Unakufa kabisa.
Sina ile hali ya kusema nitaenda nimuulize nifanyeje. Nikisema niende nikamuulize, roho inakataa. Nasema haina haja.
Unaumia mwenyewe.
Lakini unakuta naumia sana. Lakini pia namshukuru Mungu kwa ajili ya maombi haya. Nimeinuka kiasi kwenye mambo ya ulimwengu wa roho.
Kuna vile nilikuwa siwezi kupambana sana kwenye maombi, kuna vile nilikuwa sielewi, lakini kupitia maombi haya nimejikuta nikijifunza mambo mengi ambayo yanahusiana na ukombozi.
Yes. Chapie Bwana Yesu makofi. Baadaye unione kuna kitu nilikiona ambacho kinafanana na ulivyoshuhudia hapa. Kwa hiyo baadaye utaniona. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Jamani semeni amina.
Kwa ajili ya kutoa neno la shukrani mbele ya madhabahu ya Calvary. Kupitia ibada za Ijumaa, kwa maana ya ibada za ukombozi, nimemuona Mungu katika viwango visivyo vya kawaida. Kwanza nilikuwa nasumbuliwa na roho ya mauti.
Amen.
Mauti imenitesa almost miaka kama mitatu hivi nasumbuka. Lakini nilikuwa kila nikipata hiyo changamoto namshirikisha mchungaji. Tunafanya maombi ya pamoja. Nashukuru hiyo changamoto imetoweka.
Pigie Bwana Yesu makofi.
Sina tena roho ya mauti.
Hallelujah.
Lakini pili yake nilikuwa na changamoto ya madeni.
Yes.
Nilikuwa nadaiwa kila mahali. Yaani mimi nilikuwa ni mtu wa kukopa. Naweza kaenda pale nikakopa 10,000, huko 50,000, kule 200,000. Ile roho ilinitesa kwa muda mrefu. Lakini namshukuru Mungu, roho ya madeni mpaka sasa hivi sina.
Pigie Bwana Yesu makofi mengi.
Yaani nauwazia utajiri mkubwa sana. Madeni yamekwisha. Lakini changamoto ya tatu, nilikuwa nina roho ya kukataliwa kazini kwangu. Nilikuwa sina kibali kwa walimu nao wasimamia, nilikuwa sina kibali kwenye jamii, yaani nilikuwa sina kibali mahali popote. Lakini kuna wakati mmoja mtumishi wa Mungu alisema kuna watu, yani kama alipewa maono, sema hapa ninaona kuna watu wenye changamoto ya kukataliwa, hebu twende kwenye maombi ya pamoja uikatae ile roho.
Yes.
Huwezi amini, huu mwaka umekuwa ni mwaka wa baraka.
Jamani, huwezi kumpigia Bwana Yesu makofi mengi.
Yaani huu mwaka umekuwa ni mwaka wa baraka.
Amen.
Nikizungumza kwa wazazi wananielewa, nikizungumza kwa walimu wangu wananielewa, kwenye kamati ya shule naeleweka, serikali ninaeleweka, na mambo yanaenda vizuri.
Yes.
Mwaka jana tulikuwa nilipata changamoto, lakini nilikushirikisha baba pale kazini kwamba tumepata matokeo mabovu.
Amen. Yes.
Lakini mwaka huu huwezi amini, kutoka wastani wa D kwenda wastani wa C.
Yes.
Na mikakati tuliyoiweka jana na wazazi wangu, tunataka kutoka wastani wa C kwende B mwakani.
Jamani. Yes.
Na wamekubaliana na mimi na wanaona ninachokifanya, wameshanielewa, wameona agenda yangu nayotembea nayo mwaka mzima ni hii.
Yes.
Wamefurahi sana, wamefurahi sana.
Utaenda B, utaenda na A katika jina la Yesu.
Asante, napokea, asante, asante baba.
Sema amen. Amen.
Lakini changamoto nyingine ambayo ilikuwa inanisumbua ni changamoto ya uzinzi. Yaani kila nilipokuwa nikilala, mimi ni kuota niko na mwanamume, na date na mwanamume, niko na date kila nikilala. Hizo ilikuwa ni kipindi nikitaka kuingia mwezini kwenye hedhi. Kila nikitaka kuingia kwenye hedhi, siku mbili kabla lazima niote na date na mwanamume. Kile kitu nilikikataa kwa nguvu zangu zote.
Yes.
Mpaka leo nina mwezi wa 3 hiyo hali. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana.
Jamani, huwezi kumchapia Bwana Yesu makofi.
Yaani namshukuru Mungu sana. Mungu akubariki baba yetu, akutunze sana.
Hallelujah. Amina, ubarikiwe sana. Ubarikiwe sana.
Yaani uishi miaka 100, utuombee, yaani kanisa letu lizidi.
Amen. Miaka buku. Amen. Amen. Walimu wanaweza kashuhudia mpaka yote.
Bwana Yesu asifiwe.
Chapia Bwana Yesu makofi mengi. Amen. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Napenda kumshukuru Mungu kwa haya nitakayosema leo nitendea.
Yes.
Nilikuwa naugua tumbo kama wiki, naenda hapo kliniki, napewa dawa, narudi nyumbani. Natumia kama wiki mbili tena linatibuka, naenda hospitali, narudishwa nyumbani. Siku ya siku nikachachamaa zaidi, nikachukuliwa nikapelekwa Mawenzi. Nilipofika Mawenzi nao, kwanza nilianza Same. Same wakanipa transfer, nikaenda Mawenzi. Mawenzi kufika kule wakaendelea na huduma, wakanifanyia upasuaji. Nikakaa, wakaniruhusu, nikarudi nyumbani. Niliporudi nyumbani nikakaa tena kama wiki mbili, tumbo likaanza tena. Ikabidi tena
Taarifu kule hospitali, lakini wakasema kwa sasa inabidi uende KCMC. Kweli tukapambana tukafika KCMC. Tulipofika KCMC kuna vipimo niliingia, wakaniambia kwa muda huo hawezi kunihudumia, nikae kama wiki ndipo nirudi tena hospitali. Lakini bado nilikuwa nina maumivu. Hapo ninapoishi ni jirani kwa dadangu kuna kanisa. Hiyo siku nilikuwa nasikia maumivu makali sana. Nilitumia dawa za maumivu lakini haikusaidia. Ilibidi tu nimwambie dada, naomba nipeleke katika hilo kanisa.
Amen.
Nikaingia katika hilo kanisa. Wiki nzima hiyo nilitumikia maombi hapo. Niliomba sana na watu waliniomba, waliniombea na walipambana sana. Basi ile wiki kupita nikaenda hospitali, nikafanyiwa huduma, nikarudi Makanya. Niliporudi Makanya sikukata tamaa. Nikasema kwa nini hata Makanya pia Calvary ipo.
Amen.
Na nikajitahidi pia. Nikapambana nikafika eneo hili. Natoka nimefika Makanya na maombi haya niliokuwa nashiriki kila Ijumaa yamenisaidia mengi, yamenisaidia vingi na mengi, na mpaka hapa niliposimama ninasema Bwana Yesu apewe sifa.
Hallelujah, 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 hallelujah. Barikiwe sana.
Hakika nilikuwa hata kusimama hivi siwezi.
Oh, glory to God.
Hata kukaa kwa nusu saa nilikuwa siwezi.
Yes.
Ila Mungu amenitendea.
Mungu akutie nguvu.
Mungu ameniinua.
Hallelujah, hallelujah.
Hakika Yesu ni Bwana.
Yes. Hallelujah. Unaweza kunisaidia kumpigia Yesu makofi.